Karibu tena katika channel ya C Academy TV. Leo tuendelee na dhana ya mzizi na dhana ya shina. Tukianza na dhana ya mzizi, mzizi ni umbo la msingi la neno ambalo haliwezi kuvunjwa vunjwa zaidi bila kupoteza maana ya msingi ya neno. Au utaweza kusema kwamba ni sehemu ya neno ambayo haiwezi kuvunjwa vunjwa zaidi bila kupoteza uaminifu wa neno. Mfano kama mzizi cheza kutoka katika neno cheza, mzizi lim kutoka katika neno lima, alafu pia baba, mama, kaka, mjomba na kadhalika. Kuna aina mbili za mizizi. Na tuangalie aina za mizizi, ambao hapa katika aina za mizizi tunapata aina kuu mbili za mizizi, ambao kuna mzizi huru au sahili na mzizi funge au changamano, au tunaweza kusema kwamba ni mzizi tegemezi. Tukianza na mzizi huru au mzizi sahili, huu ni mzizi ambao husimama peke yake kama neno na kukamilisha maana. Mfano mzizi kama baba, sali, wewe, kaka, yule na kadhalika. Pia katika mzizi funge au tegemezi, huu ni mzizi ambao hauwezi kusimama peke yake kama neno na kukamilisha maana. Mfano katika neno cheza, mzizi cheza, mzizi cheza kutoka katika neno cheza, look kutoka katika neno luka, imb kutoka katika neno imba na pak kutoka katika neno paka na kuendelea. Ambapo huu mzizi hutegemea au mara nyingi hutegemea kiambishi tamati maana ili kukamilisha maana ya neno. Pia vile tuangalie dhana ya shina, tuendelee katika dhana ya shina. Shina ni sehemu ya neno inayotumika kuunda maneno mapya. Ni sehemu ya neno inayotumika kuunda maneno mapya. Mfano katika neno taifa, mataifa, utaifa, ambapo hapa hawezi kuongezea neno jingine kama cheza. Unaweza kusema mchezaji, chezewa, mtoto aweza kusema watoto, kitoto, vitoto, litoto na kadhalika. Ambapo kuna aina kadhaa za mashina, ambapo kuna aina kuu tatu za mashina ambayo ni shina sahili, shina changamano na shina ambatano. Katika shina sahili, hii ni shina linaloundwa na mzizi huru mmoja wenye kukamilisha maana. Mfano abudu, sali, mama, shangazi na kadhalika. Na shina changamano, hii ni shina linaloundwa na mzizi funge wenye kufungamana na kiambishi tamati maana. Mfano cheza kijumlisha na kiambishi tamati maana a unapata cheza. Imb kiongeza kiambishi tamati maana a unapata imba na kadhalika. Pia katika shina ambatano, hii ni shina linaloundwa na mzizi huru, yaani linaloundwa na mizizi huru miwili au zaidi. Mfano bwana harusi, bwana jumlisha harusi unapata bwana harusi, bata jumlisha mzinga unapata bata mzinga, kipima na pembe unapata kipima pembe. Napenda kukaribisha katika channel hii uweze kufuatilia ili uweze kunufaika zaidi. Pia subscribe neno jekundu hapo chini ili tuweze kwenda kwa pamoja na video vinavyotoka uweze kupata kwa muda mwafaka. Asante.